Mwekea biashara kumsitiri asiyeombaomba, ili wale watu wengine wanaotaka kuingia katika ndoa waangalie ndoa yetu kama mfano.
Mume, usiache mume wangu, usiache shetani aingilie katikati.
Tukiwa na mfarakano na mwendea pasta wangu anaitwa Pasta Apostle Mwanza ili atupe mwelekeo.
Mume wangu, basi nisikize mume wangu, nisikize, nisikize mume wangu, nisikize, nisikize.
Hakuna hata siku moja nimemwaibisha mke wangu, lakini leo hii anaamua kuniaibisha. Miaka yangu yote ya uaminifu kwake anataka kuibeba hivyo alivyoibeba.
Mbona umekuja huku kuvunja ndoa?
Kweli ni haki? Kweli ni haki, ndugu yangu? Kweli ni haki? Miaka yote hiyo ni kitu cha kumwambia hapa huyo.
Sikiza mume wangu, baba, baba Chantel, baba Chantel, nisikilize baba.
Miaka yote hiyo, hata kama ni wewe kijana ungefanya nini? Kama ni wewe.
Yao.
Mandhari ya
Assalamu alaikum. Poleni sana kwa kuwasumbua.
ni habari yako, habari yako,
Ni habari yako?
Eh, nzuri.
ni habari yako.
Oh, habari zenu.
Huku kwetu nzuri sana.
Nzuri.
Unajua saa mimi nimezoea nikikuja pwani nasalimia kila mtu hivyo. Mi ni mgeni huku lakini mi ni mgeni.
Oh, wewe ni mgeni?
Saa mengine mnaweza nifunza, labda kama mmeona sura kama hii pahali, mmeiona pale?
Karibu sana. Ah, sijakuona.
Na nyinyi wa Kenya?
Labda ama unakuja kanisani kwetu
Si ni wa Kenya.
Hapana.
au basi simjui.
Okay, mi ni mgeni lakini mi ni content creator. Mi ni mtu wa social media.
Oh.
Kama we ni mtu wa TikTok, kama mnazitazama ni sura common sana.
Kama zile tunafanya live kanisani.
Ndo hizo haswa kwa
Oh.
Sasa sisi ni sasa ni wa, sasa sijui nitai yani yangu ni ile tu mimi hufanya content na ni zile ma content za moja kutravel sana.
vijana sasa, si wajua vipi?
Hata saizi nilikuwa kwa challenge ya kucover 47 counties na nimejaribu, nimetoka 003 jana, 002 niko 003 na nataka kusonga kesho niko 004.
Ah.
Nataka kuenda hivyo hadi 47.
Hongera sana.
47 nimekuwa zingine, ila juzi juzi tu last week ndo nimekuja 001.
Okay.
So nachukua kila pale, nachukua 3 4 days ile I do traveling content ile ya kutaka kulearn one culture, lifestyle tu, pia kuelimisha tu watu because we work sana sana in educating the youth.
Ah,
Mambo za one of the main thing tuna address sana sana ni mambo za marriages, lifestyle, cause unajua saizi vitu zimekuwa changed, si kama kitambo. Na saizi pia unajua watu wengi mkiona sana hizi vitu hawafunzi shuleni.
glory.
Kweli.
School will only teach you how to pass, how to score A's, but school will never tell you how to take care of your kids, how to take care of your husband or your wife.
Watawafunza tu mambo ya kusoma, lakini hakuna siku watakwambia.
So,
Lakini hata hivyo ndugu yangu, karibu sana. Huku ni Kilifi, karibu sana.
nimeshukuru.
Mimi naitwa babake Chantel, huyu anaitwa mamake Chantel, na hata nakukaribisha kanisani mwetu, maana mimi ni chairman wa vijana na nakuona wewe ni kijana.
Amen.
Nikipata hebu niangalie saa ni ya Sunday ama Saturday?
Tunakuanga na mafunzo Saturday ya vijana ambayo ndo anasimamia, alafu Sunday mimi niko kwa ushirika wa kina mama.
Kabisa.
Oh,
Na
Na vile umesema unaongelea mambo ya marriages, hata tutafurahi sana.
oh, tunajaribu hata huwa naweza sema aje kwanza asanti ikinipata Kilifi, unajua ni pia hali ya kazi juu mimi ni mtu niko on the journey all the time.
Eh,
Saa boss akisema kazi yenu hapa Kilifi imeisha, basi sisi tunatoa tunang'wananga juu sisi tunajilipia hizi vitu, tumeandikwa kazi pia na mtu. Sasa unajua anaweza sema Thursday toka, sijui Friday toka, but ni ombi langu likinipata hapa nitakuja pia mkiwa na watu youth, napenda pia kuaddress the youth because occasionally nakwanga na programs pia za talk where we talk to our fellow youth.
eh,
Tunajaribu tu kushape society. Unajua wanasema you must have a role in the society, so lazima tung'ang'ane.
definitely.
Ah, mkubwa umesubscribe?
yaani Alafu niko sawa na wewe.
Saa shukran sana.
Sana.
Oh,
At least niko na mfuasi hapo.
Naona
naona umefanya marafiki tayari.
kuna mkubwa hata ni mfuasi.
Eh, sasa ah, mimi niliambiwa aliyenizama babangu aliniambia you must have a role in the society.
Basi unajua unaonekana ni kijana uliyechangamka.
Na role you don't wait.
You grab opportunity.
Naam.
When opportunity came, I said I must have a purpose.
Naam.
This earth. Nimesoma. After kusoma, si lazima serikali ya kuandike kazi.
Kweli.
Unaweza jiandika kazi juu hata hapa ukiona kuna fishermen, kuna mtu tu anakuja anauza madafu, unajituma.
Yeah. Yeah.
And then he told me one thing, that the best wealth you can have as a kid is to create as many friends as possible.
Very true, very
'Cause hiyo ndo the best wealth. Nikiwa hapa tuseme Kilifi, Baba Chantel uko wapi? Mama Chantel uko wapi? Asema ah, pitia hata tuko huko tumeandaa chakula unaweza pitia ukule. Yani with good connections, because you never know who you are talking to. You never know who you will be tomorrow in your life. Na hatuwezi jua. So nimetembea hizi counties, hata countries. Actually nimekuwa even United States.
Kaka,
So, sorry to cut you short, but sijui kwa nini Roho wa Mungu ananiambia ni kuna huduma ndani yako.
Nimetembea. Ah, tunajaribu tu.
Glory to
Na wazazi wako
Unajua
God.
wamekulea vizuri.
Glory to
najaribu tu.
Unaona,
God.
Asante.
wacha nikwambie kitu kimoja. Unaona kama mimi na mama Chantel, eh? Tumekaa katika mahusiano ya mapenzi kwa zaidi ya miaka 17. Sasa ni miaka ngapi?
21 baba.
Miaka 20 na unaona? Tumeanza tangu tuko teenagers mpaka wa leo tuko pamoja, lakini kile chenye
Yeah, but thank
21.
yeah.
21 years.
Same woman, same man, under same roof.
Neema ya Yesu.
Unajua kwa nini nasema same? Because siku hizi sijui kama mnaona, kama nyinyi labda mnaona hizi vitu, mimi naziona kwenye social media ama tunapitia. Siku hizi watu they have started embracing divorce as if it's a good thing. Unapata women wanajitenga huko, wanaitwa feminist, wanasema I can do without a man. Si lazima, yani ile forgiveness imeisha kwenye ndoa. 'Cause unajua sisi vile tulizaliwa, hata era yenu na wazazi wenu, divorce was the last thing. Ingefika ati babaka ameachana na mamako, that was a very serious issue yenye everyone wanasema sawa, hawafani.
Kweli.
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
Kwanza ulikuwa unalaaniwa kabisa.
Unaona sahi kwa nini kunakuwa kuna mitengano mingi katika ndoa? Kwa sababu watu hawana hofu ya Mungu tena. Binadamu na vijana wa sahii hao wanajiita Gen Z wamejaa na kiburi. Siku hizi watu hawachukulii ndoa kama tendo takatifu. Sijui kama unanielewa kufikia hapo.
Nakupata na
Wanachukulia tu ndoa ni kitu cha kushikana leo, kesho mkaachana, kila mmoja akaenda kivyake.
Biashara.
Ushaelewa? Wanachukulia ndoa ni kuja kuwa na mapenzi siku moja, alafu umzalishe mwenzako, umwache mwenzako amwangalie mtoto wake. Lakini niangalie mimi na huyu tuna kijana ana miaka 17 hivi ninavyoongea na wewe, yuko Nairobi Alliance yasoma. Nina mtoto wa pili yuko grade 9.
Yes.
Alafu sasa kuna huyu mdogo Chantel,
Chantel.
on the last born.
last born, kipenzi cha mama na baba.
Eh, sitaki kuboeka kwa nyumba.
Umenielewa? Sasa yule anatupigisha kelele kila mahali, ushanielewa?
Sitaki kuboeka kwa nyumba, lakini pia
Na ukiniangalia mimi na mke wangu, utaona kama tumejuana jana, maana mapenzi yetu hayapungui.
Oh,
Kwa nini? Tumemweka Mungu mbele.
ni kweli na
Umenielewa?
God is everything.
bwanangu ni kinukato.
Mungu ni kila kitu. Ushanielewa?
Mungu ni kila kitu kweli, lakini pia unaambiwa mwanamke mwenye hekima, mwenye busara, maandiko yanasema ndiyo hujenga boma. Na ukiwa umejitolea wewe na bwanako kuwa mwaminifu kwenye ndoa, ufunge na kuomba, unamkubali kwa shida na raha, basi hiyo ndoa itadumu, maana hakuna ambalo haliwezekani mbele ya Mungu. Mwanamke ni kuinama na kunyenyekea na kubeba majukumu ya familia, manake hata maandiko yanasema katika kitabu cha Mathayo 7:7, ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni mtafunguliwa. Sasa unapoomba Mungu, nipe mwanamume mzuri, nipe niwe mwaminifu kwa bwanangu, basi Mungu anatenda, anatenda.
Ndoa. Na siku zote waambiwa mume ndiye kichwa, mke ni shingo, na hichi kichwa uangalia kule shingo inakokwenda inakokataka iangalie, japo mwanaume ni kichwa, lakini unaona hii shingo ina kicontrol vipi?
Hiyo ndio ina control
Umenielewa? Kwa hivyo wanawake wa siku hizi wamejaribu kutoka katika ule uungu wawaone, alafu pia waheshimu waume zao.
Yes. Yes.
Unaelewa?
Maanake mwanamke tuliambiwa ni msaidizi. Kwa hivyo mimi nimeletwa kwa maisha yake kumsaidia kwa shida na raha, lakini zaidi ya hapo pia wanawake ama kwa wenye wanataka kuingia kwenye ndoa, mimi naweza kuambia wawe na roho ya uvumilivu, wasifanye ndoa kama biashara. Kusema ukweli, mimi kama si Mungu singekuwa na huyu.
Wow.
Majaribu ni mengi, lakini nimesimama.
La,
Na si ati kuwa tupate mapungufu, tunapata mapungufu, tunakosana, lakini pia sisi kama binadamu pia kuna yule mwenye ambaye huwa tunaangalia kwake, tunaenda Tunakupata ushauri kwake kwa sababu yeye ni mkubwa kwetu.
Oh, thank you Jesus. Mengi. Yes.
Niko na pasta yangu ambaye ametumenta tangu tuko vijana.
Wow.
Apostol wetu ni mzuri.
Tumeanza, yani tuko kwa lile kanisa na yeye tangu yeye ni youth pastor, yani tangu yeye ndio pastor wa vijana mpaka leo hii ni senior pastor kanisani na ametuongoza.
Apostle. Apostle.
Anaitwa Apostle Mwanza, na ametuongoza katika misingi ya dini na kumwogopa Mungu, na akatupa ushauri ule mzuri mpaka sasa ndoa yetu.
Yes. Yes. Yani wakati wowote.
Na nyinyi hamjaifikiria labda mkuwe pasta ama hii pasta mtu ukuwa aje pasta?
Wakati wowote.
Unajua nimeongea na nyinyi lakini nimeongea na nyinyi dakika chache tu, lakini najihisi tu nimeokoka juu, si kwa ubaya, lakini unajua sasa hizi masafara zangu saa zingine hufanya hata kanisani saa zingine nalenga juu unapata hiyo siku ya kanisa umewekwa kwa safari.
Unajua, ngoja tu. Uingie kwenye wokovu. Oh, thank you Jesus.
Unajua mara mingi ukiandikwa kazi kwenye riziki na wewe sio boss, inabidi umeenda na tone ya boss juu usipoenda hivyo pia utafutwa kazi.
Kweli kweli.
Sasa unapatanga nikipata hata wakati hata saa wowote wa injili kama huu nafurahia juu sijui kuna ile kahisia fulani ukisikizia injili una feel tu umeokoka, yani roho umekuwa strong again, unajua.
Roho, asante Yesu. Unajua tuliletwa kwa hiyo kazi, yaani unaamua maneno yako yaambatane na matendo yako, kwa sababu karibu, wacha
Mi nitakuja hapa Mtwapa nifanye conference moja.
Alafu ngoja nikwambie kabla mjibu.
nikwambie, ngoja kidogo mume wangu, kwa sababu ngoja, maanake utanikata. Kwa sababu tukiwa na shida yoyote ya kiroho, Mungu pia ametupatia msaidizi. So kabla tukimbilie kwake, tunakimbilia kwa huyu ambaye Mungu amemlea, ambaye ni apostoli wetu. Ukimpa matatizo yako ameyatatua. Yaani sijui hata nikwambie vipi. Nakukaribisha.
Alafu unajua kwa nini kila saa nakwambia lazima binadamu awe na kule kumwogopa Mungu?
Nakukaribisha.
Kwa sababu hata maandiko matakatifu, hata wenye kuimba nyimbo za Injili wanasema nini? Uliumbwa ili umwabudu Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Hata si Angela Chibalonza alisema uliniumba ni kuabudu, uliniumba ni kuabudu.
Uliniumba nikuabudu.
Sasa usidhani.
Ai, lazima niwasumbue kabla mi nikuje kanisani. Mimi huku nimekuja day one yangu huku, nimefurahia, nimeinteract na watu.
Karibu.
Sijui kama uliingia huku mapema ama mmekuwa round, but kama ungekuwa round ungekuwa unaniona tu, mara niko huku, mara niko huku. Mimi kuinteract na watu na making friends, vile niliwaambia, that is my joy. Nimepata hata mvuvi fulani, ni mvuvi ama mvivu? Mvuvi.
Mvuvi, mvuvi.
Mvuvi.
Kiswahili tatizo kidogo, lakini naisoma soma.
Usijali, utazoea.
Nimepata a very humble man. He has taught me things that I didn't know. Ndio nasemanga never judge a man by just seeing him.
Yes, sure.
Tumekuwa tumeinteract because I love learning culture, lifestyle, kila kitu. Amenifunza vitu mingi. I've even learned the art of patience just from him.
House.
Ananiambia anatulia hivyo, saa zingine tuko na samaki moja, lakini akienda nyumbani bibi afurahia, pikia, maisha sweet.
Yeah. Kitu kidogo wanaridhika.
Unajua siku hizi watu wako na tamaa because I even tell my fellows, money is not everything. Kuna watu wanasema money is happiness, money is unakuwa na money, matajiri wengi wako na shida hadi wanasema tu anatamani angekuwa anaweza tembea tu hapa,
Yeah.
Yeah.
cause akiingia hivi mabodyguards watu wamekaa na bunduki, hata wewe unasema "Ai." Hata watu wakikupenda unajua tu wamekupenda juu ya pesa, lakini nyinyi mko free, no one wants to kill you,
Maisha gani? Pesa. Neema ya Yesu.
hamjaibia mtu, yani mko very free, yani hauogopi anything, unaona.
Neema ya Mwenyezi. Neema ya Mwenyezi Mungu.
Neema ya Yesu.
Mimi nataka niwasumbue kidogo, labda sikuambi, unaona huyu cameraman uko mbele, but arekodi, usijali.
Yes.
Oh.
Unajua mimi kama traveling person learning from people, nikipata people who have wisdom, I love them when they share with my subscribers.
Amen.
It's a channel which I can say we have celebrated our fifth anniversary last month, that was on June.
Wow.
So tumekaa for 5 years with over 530,000 subscribers. And if those people believe in us, lazima tuwaambie kitu.
Barikiweni, zidini kubarikiwa. Barikiweni.
I wish you even talk to our people. Nyinyi pia mnaweza waalika kwa kamera. Maybe kuna someone will come to Mtwapa one day. Acha ajue mama na baba Chantel.
It's okay.
Very welcome. Tunaweza hata tembea hivi tafadhalini.
Naam.
Muongee tu hata na wao tu. Unajua interacting kama nyinyi wa kanisa ni kama mimi, I love numbers. When I see numbers, I want to talk to them. I want to tell them something positive. Nikitoka huku usiku nitafurahia nimeongea na watu wengi.
Kabla tujaendelea, labda kakangu umeoa?
Mimi kidogo mambo ya ndoa ilinipiga chenga.
Bado.
Okay, nilijaribu.
Hata hamna neno. Mimi nakuombea Mungu na nitabeba hilo vazi la kufunga na
Unaogopa nini?
Si kuogopa, unajua shida ni kama vile mnaniambia mko na mtoto Alliance, ni msichana kijana, Alliance Boys ama oh, Alliance Boys.
kukuombea. Yes. Kijana. Kijana. Yes.
I wish si ati I wish, ashakuwa kijana, ingekuwa msichana for instance. Siku hizi dunia ni fani, wazazi ni wazuri, mmeleta mtoto kwenye environment nzuri, mmemfunza mzuri, wanaenda Nairobi, wanaingia drugs, wanaanza kuvuta bangi, tabia yenye si ya wazazi. Wazazi hata ni wa kanisa, wao waendi kanisa, usherati. Nimeona vituko. Ukiona hii channel yangu utaona vituko sana.
Kweli.
Hapa kuna vituko.
Sasa
Sasa nipate msichana, nilipata msichana mzuri tu. Uko na msichana umempenda, mimi ni mtu wa kazi tu, unaona ni makazi zangu tu ni kutembea tembea.
Basi.
Unamwacha huko nyumbani, unatuma pesa, naye ako na ka boyfriend wake pahali, hata wewe si utachoka.
Utachoka. Mimi nimesema nitavaa hilo joho la kufunga na kuomba ili Mungu akapata kukutendea.
Ina.
Ndoa yako iwe nzuri kama yangu na bwanangu.
Amen.
Mimi chairman wa vijana, chairman wa maiti wa kanisa letu, niko tayari kuongoza katika njia ya uungu, njia inayostahili, ili ukiwa na mtu nyumba yako idumu.
Kama yetu.
Mimi mkiniombea siwezi kataa. Maombi ndo kila kitu.
Amen. Mungu akapate
Maombi
Kabisa.
kutenda katika maisha yako.
Lakini lazima kujeni mnisalimie hawa watu wangu. Hawa watu wangu nataka acha tusimame. Na huko nilikuwa nauliza mna stress kweli 'cause
Ameanza kuzunguka eh?
ya kuka alafu
Kuingia katika
Lakini bado
bado kuna muda.
Oh.
Yameanza kurudi kwa kifupi.
Uzuri mko na mapatipati tu, tunavuka tu mguu tupu. Hata mimi ni mtu tu na Ni?
Champali si patipati. Patipati huko kwenu Nairobi.
Ah.
Huku kwetu ni champali.
Mtanifanya kuja leso, yani niko na vitu mingi za kufanya huku pwani, mara sijui Kiswahili, mara kidogo. Amevaa tu hii, tafadhali tu.
Sawa tu ni
Hii yenyewe hii imetoka New York.
Nzuri.
Pia kwa injili yangu, unajua yangu pia ni injili.
Yako ni injili, tena ni injili nzuri sana.
Watu wa Nairobi mna Kiswahili.
Ah, hii ilitoka New York. I went to New York last year.
Asante.
Nikifanya my tour in United States, nikaenda huko chini Florida, kama unajua pale inaitwa Fort Lauderdale, I was there. Nikapita Miami, nikaenda sasa juu huko Jacksonville na New Orleans. Majaribu jaribu, nimetembea tembea.
Vizuri.
Nikaenda huko Barbados, huko chini.
Ah, mimi sijaenda semina huko mbali sana, lakini hizi za hapa Moshi, Tanzania, Dar es Salaam,
Ameenda.
Ah, pia Tanzania nimekuwa.
Kampala, Juja, hizo tumeenda sana.
Acha tukuombee Mungu azidi kupanua mipaka yako.
Sasa mimi lazima. Sasa ukiniambia mambo ya ndoa, niliona hapa ndio wito wangu iko.
Wito wako. Hata mimi nahisi Roho wa Mungu akisema hapa ndio mahali pako.
Sitaki mtu anidistract sasa. Mimi nahubiria watu, mtu naye anataka ashughulikie bibi yangu, nilisema hapana.
Naam.
Hata Yesu vile aliitwa huku duniani hakuwa na bibi.
Acha Mungu azidi kukuinua kabisa kabisa.
Labda angekuwa na bibi. Labda tunaweza simama hivi, labda kuja Unaona, labda angekuwa na bibi angekuwa anahubiria watu.
Oh, niende upande huu.
So watu turudi hivi, acha tukuja.
Oh. Ah.
But endelea kuniombea, siwezi kataa maombi.
Hapa.
Mimi siwezi kosa kukuombea.
Kuja hiyo upande Endelea kuniombea, mimi nimekubali maombi.
Siwezi kosa kukuombea. Kubali maombi.
Channel inaitwa COMRADES FLAVOUR.
Wacha Mungu akate.
COMRADES FLAVOUR.
Na huwa nikikutana na watu wakati kama huu pia nawaambia tu kutoka kwa moyo wangu, any advice you want to give our fellow youth, any educational advice based on vitu mmeona, na hii county pia iko na issue mingi. Hata kitu iliniita hapa ilifanya nikuje pwani juzi juzi, kulikuwa na event fulani sijui inaitwa inaitwa Summertime. Vituko vilifanyika
Ilikuwa huku huku kwetu, ilikuwa huku huku kwetu. Sawa.
Vituko, na nitawalaumu nyinyi wenye kanisa, mnakubali vitu kama hizo vipi?
Ah, kwanza acha nikwambie, kanisa si letu, kanisa ni la Mwenyezi Mungu, na kama wanavyosema wazungu, ladies first. Mke wangu.
Haya, kama vile mume wangu ametangulia kusema, kanisa ni la Mungu, lakini pia kanisa ni mimi na wewe. Roho zetu ziko vipi mbele ya Mwenyezi Mungu? Umejiandaa vipi katika maisha ya Mwenyezi Mungu? Uko tayari kupambana na hii mikakati ambayo iko hapa duniani? Maanake njia ya kuingia mbinguni ni nyembamba na watakaoingia ni wachache, na lazima uwe umejinyima mengi ndio ukapate kupata ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo mimi naweza shauri wenye kutaka kuingia kwenye ndoa kuwa hakuna jambo ambalo ni rahisi, na ni lazima upande lile shamba kwa shida, magugu, manyasi, ndio ukapate kupata mavuno mazuri. Pia kwenye ndoa ni vile vile, unapomuomba Mungu basi ndoa yako itakuwa tamu na itakuwa imara, na hakuna siku utafikiria bwanako hatoshi, hakuna siku shetani atakutingisha uangalie kando. Utasimama imara, utapigana vita na ndoa yako itakuwa tamu.
Kabisa.
Amen.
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 Yaani madam akiongea na Naona tu niko kanisani, yani hayo maneno ni pure wisdom.
Au sio?
Mimi nimemwaliwa mafuta.
Wanasema wisdom comes with age.
Yes. Mimi nimemwaliwa mafuta kabisa na apostoli wangu.
Pia
Popote ninapoenda niko tayari kuchapa huduma tu.
saizi ukiachiwa kanisa unaweza run, unaweza piga.
Mimi nikiachwa hapa saa hii napiga huduma vizuri. Maanake hakuna lisilowezekana.
Kabisa. Sasa mimi ushauri wangu, mimi naweza kuambia vijana kwa saa hii kumetokea maagano mengi, na katika kila kitu unachofanya unaingia katika maagano na shetani bila kujua.
Yes.
Unaona kama hilo tukio lililokuwa Malindi, hilo ilikuwa ni kama maagano ya kwa kuingia ushetani, kwa ushetani. Kwa hivyo vijana wajiepushe na vitu ambavyo hawavijui. Vijana wamrudie Mungu. Hakuna kimbilio lingine hapa duniani isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu kupitia damu ya Yesu Kristo.
Yes.
Watu wa embrace kanisa, watu wa embrace Mungu. Na katika wale vijana wanaotaka kuoa, wasiogope ndoa, wasifanye hizi ndoa za siku hizi zinazoambiwa sijui ni contract marriage. Watu wasiogope ndoa, kila kitu kina changamoto. Sijui kama tunaelewana kufikia hapo.
Yes.
Kila kitu kina changamoto, lakini almradi ukimweka Mwenyezi Mungu mbele, ukiweka maombi, ukiweka heshima, bila shaka utamshinda shetani, na huyo shetani wa divorce na mifarakano na mitengano katika ndoa zetu ataisha na atashindwa, na ndoa zitasimama imara katika jina la Mwenyezi Mungu.
Shindwa.
Amina.
Hey, Baba na Mama Chantel, mimi nimewaheshimu na nawashukuru sana.
Naam.
Thank you.
Hata natamani niendelee zaidi niwaambie kazi yangu sana, lakini pia mnaweza niogopa.
Shukrani sana.
Unajua pia wengine wa kanisa huniogopa.
Kwa nini?
Kuna watu ukiona yule mzee kwa umbali na vile alisema tu mambo yangu, kwa sababu mimi ni yule mtu pia napenda.
Nimesikia.
Unaona hata tukiwa kanisani mara mingi naambianga watu tuna set example to our kids na wale wanakuja na future generation.
Oh yes.
Sasa huwa nakujanga na challenge fulani, ni challenge tu ya unajua sisi pa Gen Z pia tunakuanga na mambo mengi, si challenge mbaya.
Lete, lete, lete. Sisi tumesimama katika Yesu.
Nasemanga ile challenge yani, are you the open couple in a way that you can allow your wife to see your own phone or your husband to see your own phone and messages na asome na aeleze hivi na hivi na hivi? Because siku hizi tumenotice kitu inavunja ndoa. Number one ni teknolojia.
Kweli.
Vile teknoloji iliingia, watu walianza kutengana. Mtu ako TikTok apatii mwenzake time. Hata mzee ako busy, uko na mzee kwenye bichi ako tu serious. Hata ukiangalia watu tu random, kila mtu tu ako kwa simu, no one has time to interact with the partner. So tulikosa that attention because ya technology. Ikaendelea kwa busy tu, mtu anakwambia, "Hey, you look good," ama unaenda unatizama kitu mama Chantel anaona watu wengine anasema, "Mbona mi baba Chantel unifanyie kama wale, mbona wale wanapanda yacht wanaenda huko ndani, mi unipeleki?" Comparison, unaanza kufeel ati wewe una uwezo, anaanza kufeel yule ni tajiri kuliko huyu, cause kitambo kukuwa na vitu kama hizo.
Kweli. Mimi sidhani katika swala letu kama kuna mtu anauoga. Maana hata ukiangalia mimi kama simu yangu, hata mtoto wangu akitoka shuleni huwa yuaje anafanya revision hapa. Hata wakati mwingine kama mke wangu ana credit.
Unaweza muonyesha aone message
Kuna shida gani hapa?
Mi hutumia simu yake.
Hapa hakuna shida gani?
Mi hutumia tu, mambo ya kawaida.
full full, hakuna ati kitu nafuta ni
Hamna kitu bwana, mbona tuogope? Hiyo.
unajua sasa watu wengine wanakuanga wajanja, unawapata hivyo, lakini kufuta message kufuta,
Hakuna kitu.
Sisi hatuna kitu ya kuficha.
wanaitumia tu free, umewakubalia.
Nimewapa ruksa. Nimewapa ruksa maana hakuna kitu cha kuficha.
Lakini nakaa huku, kwani huwa mnafunzwa mambo ya nini sana, mambo ya ndoa? Ni kama kuna shule ya kufunzana ndoa, kwa hata mabibi zetu ni wenye heshima, watu ni wa heshima.
Sana, sana.
Hilo
Kwanza hiyo ndo department yangu kabisa.
Wow.
Hiyo ndo department yangu.
Sijui kama mmekaa Nairobi kidogo mkajaribu kulinganisha na huku.
Kidogo tu.
Kidogo tu
Nairobi unajua
Lakini niliona kuna ukora ukora mwingi.
wakati tumeenda semina.
huko sidhani mnaweza survive.
Kwa ukora nao iko ukora
Lakini
Eh?
ni
Nairobi bwana, nalo lile shamba la mawe ndugu yangu,
mtu pia anakukoroga Kiswahili unadhani ni wa nyumbani, kumbe ni mtu tu anakukaanga vizuri. Kaangika ama kutoka na wana huruma yani.
lile ni shamba la mawe ndugu yangu. Ah, kule mambo ya Nairobi wewe acha bwana.
Hutaki mambo yake.
Ah, sitaki mambo ya Nairobi bwana. Nikienda kule ninakwenda semina alafu narudi.
Mm.
Eh.
Hey, Nairobi achana nayo, lakini si tuna survive, tulizaliwa huko, tumezoea na bado tuko tu. Uniangalie simu ya mzee, si wa anatudanganya, alafu tushtuke aanze kusema ni mtoto alitext I love you.
Lakini simu si simu
Ah.
Unajua kuna pahali unapata mzee anasema huyo ni kaka yule kijana wangu wa Alliance ndiye alitext, anakwanga na girlfriend na ana akona simu yake
Eh.
Ah, yangu kijana yuko na simu sahii.
kwanza, huyo kijana.
Siku hizi masomo ya sahii mpaka mtu awe na simu. Mm.
Hiyo lazima niulize, unajua siku hizi, alafu nikiangalia simu zenu ingekuwa Nairobi ingekuwa na mawazo za kutafuta, lakini nyinyi mnanichanganya na Kiswahili, labda mtu ametumia maneno mengine kikamusi sielewi, labda amemaanisha ni
Si unaona simu yangu iko clean. Ba.
Ah, sisi kwanza hata huwa hatuna matatizo, maanake mara nyingi watu watumia hii simu moja, mi na mzee tu.
Uliza tu chochote wala usiogope. Wewe uliza utakavyouliza, sisi tuta like, japo ako na simu yake pia yeye, kila mmoja ana
Ah, lakini unajua simu ni kitu private, hii moja tu tosha. Yaani sisi ni mwili mmoja, hiyo yake imetosha tu.
saa zingine anapiga na yeye, lakini ana yake, mimi na yangu. Sasa lakini sisi hatuna tatizo.
niliambiwa kina mama wa credit
Ah, eh.
Hawapendi kabisa, wanacho. Sasa wacha nikwambie siri moja na kina mama, credit yao huwa yatumika kwa umbea.
Ah.
Credit yao
udaku sasa.
yanatumika kwa umbea na udaku, lakini hata kwa katika shughuli za nyumbani, sijui mtoto skuli kuna nini ama nini, haiwezekani wakapiga hizo
Hapo ni ma please call
ni please call me. Akiona mahali kumepigwa, akipigwa na mwalimu amekosekana, ama akiona please call me ya mtoto kutoka skuli haezi pigwa, utasikia we babake Chantel, lete simu tumpigie mwanao shuleni, anataka, unaelewa, mahitaji yakija huwa ni mwanao, umenielewa? Mahitaji yakija ni mwanao.
sasa.
Maanake maandiko alisema sisi ni wasaidizi, wenye kufanya ni nyinyi.
Yaani kusaidia unasaidia, unafaa shukuru umesaidia, sivyo?
Mimi ni kusaidia tu kidogo. Basi.
Kuna wengine hata wasaidii,
Eh.
Lakini kuna wengine hawasaidii kabisa.
hawasaidii.
Kabisa.
Kama wamesema tu kaa nisasaidia tu 10% basi tosha.
Wow. Hiyo ingine
Kuna mwingine anatoa hati ya asilimia ni bado anatoa badala ya kukusaidia anakuongeza stress.
mimi lakini yote tisa yote tisa kumi namshukuru sana pasta wangu, senior pastor Apostle Mwanza ametusaidia sana, ametusaidia sana na hatuwezi hata msahau kama ametusaidia sana, ametusaidia na tunashukuru kwa hilo.
Sana sana sana. Yes.
Nakaa anatutizama tunasema asante. You have good sheep ama si ni sheep, kondoo good ambassadors.
Ni kondoo. Mm.
Ati you have good sheep,
Si wanasema the sheep or the flock kama
the flock.
Si flock of sheep.
Mm.
Iko tu sawa. Nile sasa si kondoo kienyeji vile wanaweza dhani.
Iko sawa.
Kondoo wa Bwana, yani
Kondoo wa Bwana yani.
Si kondoo mnyama,
Ah, si kondoo mnyama.
wako na wafuasi wazuri.
ni kondoo wa Bwana.
Mm.
Unajua sana soma one by one juu mimi sielewi Kiswahili so mnanipatia tu time.
Yangu hata umalize mwaka mzima hapo hautaona chochote bwana.
Ah.
Hii simu yenyewe wajua nakaa nayo miaka mingapi wewe? Hii na huu mwaka wa 7 huu nikitumia hii moja.
Sawa.
Miaka 7 natumia simu moja moja.
Maanisha ile siku uliishika huku unashikika yani. Wewe ndio ulikuwa kusema kama ni mwaka 7 niko hivi. Inakaa 7 years ago ilikuwa big deal sana.
Yes, unaona? Si ndio?
Hapo ulichinja ng'ombe.
Ah.
Nakwambia hii ilikuwa kila mahali tukienda ni haya, kaa tuangalie huku.
Aliponunua hiyo simu hatukulala kwa nyumba. Eh.
Wakienda watoto wakija, dadi bwana, tupe simu twende bichi tukapige mapicha. Taka kwenda chukua video sisi dadi. Lakini sasa na mimi kama kielelezo chema cha jamii utawajibu? Hauwezi. Hata wakienda na mke wangu.
Hata wanasemanga simu si yako kama mwanaume. Nunua utanunua tu, ni kama nyumba utajenga, lakini
Sasa.
Wajua huku Mombasa tuna msemo mmoja, cha bwana ni chetu, lakini cha bibi ni changu.
Mungu alishatuamulia kusema kitu. Sisi ni kufuata tu.
Kweli.
Kabisa.
Watamu.
Ah, asante Yesu.
Naziangalia, unajua nazichambua mdogo mdogo tu na upole na utulivu,
Sawa sawa. Mm, sawa tu.
bila favor.
Hata we angalia mpaka uridhike.
Mpaka uridhike kabisa.
Chukue time.
Take your time. Wanavyosema wazungu, vitu vizuri havitaki haraka.
Kabisa.
Vitu vizuri havitaki haraka. Waweza chukua ya mama pia ukaangalia.
Ah, hiyo moja tosha tu.
Huwa zinaangalia watu wanasema unachofanya upande
Ah, hiyo moja imetosha.
Kwa kike fanya kwa kiume, unachofanya kiume fanya kikeni pia.
Unajua tu shida yetu ni kuwa si mimi na mzee wangu kile kiko hapo ndio hicho cho nafanya. Mimi yangu hata situmii sana.
Hata hivyo mimi namwamini mke wangu.
Kuweka credit mara nyingi. Ama eh,
yako pia ni smartphone. Shika hivi.
tutumia tu hiyo moja tu.
Unaona saa zingine niko sure pia wewe uko na conversation zako na watu wako.
Ah, hakuna kitu ya kuficha, ni vile ilikuwa karibu kuisha moto. Sasa nikaona acha tusave.
Patie power bank. Mimi sasa huwa
Na bacha tu bado hiyo moto iko kidogo, lakini hakuna
Oh,
hii kazi yetu unaona tunatembea na ni teknolojia hii.
chochote.
Lazima tusaidie masimu zinaenda kukufa.
Hamna chochote vile hapa.
Alafu niweke ile cable chonjo. Nasema hii ni power bank very original.
Oh.
Hamna chochote sana.
Hii yangu ina charge tu, naiweka tu. Hii pia nikisema imetoka New York utasema si watu wa Nairobi tutawakoroga.
Asi ya kuwekelea tu ina charge.
Watu wa Nairobi nanyi mna viswahili kweli.
Hii tunaweka tu hivi, tukishaweka hivi pick tu ina charge.
Ina pick. Kama ile ukanichukulia.
Ah,
Sasa unaona ina charge tu.
kweli?
Charge tu kibunduki tu unaishika.
Watu wa Nairobi bwana. Watu wa Nairobi bwana.
Sasa hata hii ya mama tu akitaka na pachika hakuna mara moja tu.
Wapachika hivyo na inashika. Na hii yangu.
Si ni kama kale kasaa wewe nikaletewa na huyu na Apostle alipokuwa ameenda Amerika.
Hebu nione.
Kale kalikuwa pale Kongowea.
Ah. Eh.
Alikuwa kako hivi.
Hebu nione hii.
Ah.
Si simu zote. Ah, kama yako ulichukua 7 years ago basi
Aye.
lazima zile masimu za 3 years ago.
Ah, ndo maana imekataa. Ah, ndo maana inkataa.
Lakini bado niko na cable bado naweka na chomoa naweka hapa naweka kwa simu.
Oh, hewa.
One time, 1 hour isha charge full.
We, si masaa yameenda jamani, hata tuanze kwenda polepole.
10 minutes.
Ah,
Eh?
Acha nimalize ya mama simu isiende off. Ah, bado inakufa na 55.
Ni ile tu tusifike nyumbani kama haina moto kabisa.
Eh,
Unajua sababu ndo si mbali sana.
Nyumba ni mbali.
Ni ile nikifika mpaka niingie live kidogo nifanyie mama maombi.
Haunanga live TikTok.
Eh, tunafanya maombi.
Hizi pia kanisa mejanjaruka semana
Lazima tujengane wanawake.
Si ndio? Si hata wajua wakati mwingine watu tunashirikiana pia, wakati anafanya mikutano na kina mama, anakuja ananiambia nawapatia neno, wakati ako na neno la kuwapatia vijana ananiita pia, naja napeana neno.
Kama ule wakati wa Mama Sara, Mama Sara yake ilikuwa ni changamoto.
Lakini vijana wa siku hizi bwana, wakumbuka hiyo harusi yao ilivyokuwa?
Harusi kubwa. Miezi 6 wameachana.
Harusi ya kukatana shoka.
kuliendaje kwa
Nakwambia harusi, nakwambia ilifanywa ya mamilioni. Alafu hiyo siku ya harusi nakwambia, ungedhani watu wanshukishwa toka mbinguni, mapenzi tele tele. Lakini ngoja nikwambie, mwezi wa kwanza mapenzi yako pale pale, wa pili tukaanza kuona vijana akaja tukawakalisha watatu,
Kwa ufupi miezi 6 tayari harusi ilikuwa imevunjika, lakini pia hawakufuata ushauri wetu.
ndoa ikavunjika,
Tuliwajaribu kuwashauri, hawakutaka kushauriwa.
ndoa ikavunjika, ndoa ikavunjika,
pole. Una chat na English ama
Zote zote, English,
zote zote?
ndoa ikavunjika kabisa.
Kiswahili.
Acha niangalie kama na chat. Huyu ako na messages mingi hata kukuliko, so lazima ni kama ni nyingi kanisani mtu wa kuchat. Acha niseme husband.
Kweli, maana lazima waulizane ulizane kina mama, waulizane kina mama.
Simu yako. Niulize love, nione wangapi na. Yaani kipata dukuduku mimi nauliza kama umesave bwanako vipi?
Save my love.
Kuna mtu tena ushaita love?
Ai, hapana, labda mtoto wangu.
Atoke wapi?
No, no, no. Kuja tu tulia tu niulize. Kuna hapa maybe kama ni yake ataniambia it's fine but I have much to process. I did not picture our love story ending this shamelessly, but God knows I still love you like the father of my kids and show you respect. Love you so much, bye, and I will never text you for the sake of our partners. Be blessed. Huku juu naona for the sake of our kids. Huyo jamaa amekuta, tutajua ni nani. Ni love nimetext hapa juu. For the sake of our kids we have together and our past relationship, I will swallow my pride and allow everything slide but the confrontation with my wife was so unnecessary.
But anyway, we have all agreed in unison to bury the hatchet and forge ahead. May God bless you abundantly. In case you will still need my help, I will not hesitate. God bless you. Kasema it's fine, but I have much to process. I did not picture our love story ending this shamelessly. But God knows, I will still love you like the father of my kids and show you respect. Of my kids.
Mama,
Love you so much. Bye. I will never text you for the sake of our partners. Be blessed too. 5 p.m.
mama,
Hii is square 5 p.m.
ma,
on April 6th. Hizo ndo time details zinaonyesha 5 p.m. April 6th. Message inatoka kwa mtu anaitwa Mwanza. Sijui Mwanza ni jina ama pahali
Mama Shentel,
kama nini.
Si hivyo mume wangu,
miaka yote, miaka 21 ya kuishi na wewe nikikupa penzi la dhati.
Sijui mlikonfrontiana na bibi yake hapo
Mama Shentel, yale maisha yote nimekuweka mimi hapa, sijaitaka mtu hata mmoja kuonea aibu, sijaitaka uingiwe na aibu.
si hivyo mume wangu, mume wangu,
Nimekuwekea biashara,
mume wangu, sisi ni watu tumeokoka, tusivuane nguo hadharani.
tusivuane nguo. Kwa hivyo Mama Shentel, miaka yote umekuwa ukinidanganya, hata unamwambia mwanaume for the sake of your kids.
Mume wangu, si hivyo.
Yaani Mama Shentel, wale watoto si wangu mimi.
Mume wangu, niombe, niombe.
Kijana,
Si.
kijana, huyu mwanamke nimeishi naye zaidi ya miaka 21.
na huyo vipi hizo?
Huyu mwanamke nimeishi naye zaidi ya miaka 21.
Hizo ni confrontation gani mlikuwa nayo? Nini ilifanyika?
Mume wangu, acha nikwambie, nitakwambia ukweli, lakini naomba tukaficha aibu yetu ndani ya nyumba.
Uficha aibu gani?
Nakuomba mume wangu, si hapa hapa tuko hadhara.
Kijana yuko wapi? Huyo wa kamera, mwambie akaribia kwanza, achukue vizuri, mwambie achukue vizuri.
Hapana, hapana, hapana. Mume wangu, funga
Kwa hivyo unaongea hivyo umfiche uchi huyo mume wako eh?
hapana. Basi ngoja mume wangu niaibishe mimi, lakini si Apostle.
Yaani yule apostle, yaani leo hii unamkinga apostle.
Apostle ana heshima.
Kwa hivyo wewe uko tayari mimi mumeo wa ndoa miaka 21, lakini apostle asiaibike.
Ai, mume wangu nisamehe.
Yaani uko tayari aibike.
Ai,
Angalia kijana, nashukuru sana, umenitoa taka za macho na masikio.
imeisha. Mume wangu, Mungu wa maandiko anasema usamehe mara saba sabini.
Yaani hivi hawa mapasta wanageuka kuwa nini?
Mume wangu, wacha tukaongee kwa nyumba, mume wangu.
Yaani yule pasta mimi kumwendea nikiwa na malumbano na mke wangu, anaitumia kama kigezo cha kumtongoza mke wangu mpaka kumzalisha.
Oi, mume wangu,
Huwa mnaongea
Si ni pasta wangu, nimekuwa naye kwa lile kanisa tangu tuko vijana, tangu ni youth pastor, mpaka tangu ni pasta vijana mpaka leo hii ni pasta, mpaka leo ni apostle.
Mume mume wangu ni shetani aliniingilia.
Ndugu yangu yule kwangu amekuwa kama mentor, simfichi chochote. I look up to him kama vile vijana wale wengine ninavyowashauri wanavyo look up to me. Leo hii hata wasikie hii habari kutoka kwa pasta, wataniona mimi nitaonekana mtu aina gani tena?
Mume wangu nakubali.
Nimeishi na mke akinidanganya.
Mume wangu basi nipe nafasi nisikize tafadhali.
Nafasi ya kufanya nini?
Mimi nakubali nimekosa mume wangu.
Nafasi ya kufanya nini? Huo ni usaliti usiokuwa na kifani.
Tafadhali. Mume wangu, usisikize mtu mwingine mume wangu, na usiwasikize hawa.
Sikiliza tafadhali, mke wangu, mke wangu, nisikize, nisikize mke wangu, nisikize.
Ni shetani aliniingilia mume wangu, ni shetani. Mume wangu, nimekuwa mwaminifu kwako zaidi ya 21.
Nimeishi nawe miaka mingapi? Ngoja, nimeishi nawe miaka mingapi? Nishawahi kuinulia hata mkono?
Mume wangu, nakuomba msamaha
Nishawahi kuinulia hata mkono? Nishawahi kuinulia hata sauti? Kijana huyu mwanamke sijawahi mpigia hata siku hata moja, wala sijawahi fikiria kama kuna siku kama ya leo itawahi kufika. Sijawahi na sijawahi fikiria kwa sababu gani?
Sikutaka kuvunja wangu.
Tukikosana mimi huwa nafikiria kuna njia zenye kwa wale watu tunaofuata tukawaendea. Sijawahi hata kumwinulia sauti. Nimemwekea biashara kumsitiri asiyeombaomba, ili wale watu wengine wanaotaka kuingia katika ndoa waangalie ndoa yetu kama mfano.
Mume, usiache mume wangu, usiache shetani aingilie katikati.
Tukiwa na mfarakano na mwendea pasta wangu anaitwa Pasta Apostle Mwanza ili atupe mwelekeo.
Mume wangu, basi nisikize mume wangu, nisikize, nisikize mume wangu, nisikize, nisikize.
Hakuna hata siku moja nimemwaibisha mke wangu, lakini leo hii anaamua kuniaibisha. Miaka yangu yote ya uaminifu kwake anataka kuibeba hivyo alivyoibeba.
Mbona umekuja huku kuvunja ndoa?
Kweli ni haki? Kweli ni haki, ndugu yangu? Kweli ni haki? Miaka yote hiyo ni kitu cha kumwambia hapa huyo.
Sikiza mume wangu, Baba Chantel, Baba Chantel, sikiliza.
Miaka yote hiyo, hata kama ni wewe kijana ungefanya nini? Kama ni wewe ungefanya nini?
Baba Chantel, sikiliza.
Tafadhali, tafadhali, staki, staki mambo yako.
Baba Chantel, ni shetani.
Sita. Huu ni usaliti uliovuka kifani.
Baba Chantel ni shetani. Baba Chantel ni shetani. Mimi sitarudia tena.
Tafadhali sikiliza, nisikize na unisikize.
Baba Chantel, nakupenda. Kumbuka siku zile nimefunga sababu yeye tu, nakupenda tena sana.
Unanipenda? Unanipenda?
Ni shetani, mimi simpendi.
Mbona kama unanipenda unamwambia kijana aache kurekodi? Mbona kama unampenda unamwambia aache kurekodi? Mbona kama unanipenda unamwambia aache kurekodi?
Wai, Mungu wangu, Mungu wangu. Mume wangu, maandiko yanasema mume wangu, basi nyamaza pole pole, tuko mbele za watu.
Mbona unamlindia huyo heshima? Hutaki watu ukimwona kama ni pastor aina gani?
Mume wangu, tuko mbele za watu wanatusikia.
Wasikie, maana nina uchungu, nina uchungu na usaliti wa miaka hiyo yote.
Mume wangu, usiniaibishe.
Kama ni wewe ungesikiaje?
Basi mume wangu, usiniaibishe zaidi ya hapo. Mume wangu, fikiria tu, fikiria tulikotoka, fikiria tulipotoka mume wangu.
Mzee, hakuna aibu. Kuna aibu gani ya kupaka? Nimekupaka aibu gani wewe? Tulikotoka ni wapi? Ili hali unamwambia mwanaume mwingine wale ni watoto wako.
Ai, Mungu wangu.
Hujasikia wewe? Hujaona kwa simu?
Mume wangu, sitarudia tena.
Hujaona kwa simu wewe? Akimuita nani?
Fikiria watoto wetu, fikiria watoto wetu.
Akimuita nani?
Sina sina tena, sina.
Anamuita nani? Hajamuita babake watoto wake huyu, hajamuita babake watoto wake.
Ai.
Kwa hivyo inamaanisha mimi ni nini?
Ai.
Inamaanisha mimi ni nini? Yaani ndugu yangu, hakuna kitu kama vile nilikuwa nikihangaika miaka yote hiyo kutafutia watoto wenye si wangu.
Ai.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza mama Chantel, sikiliza mama Chantel, nataka ufanye hivi.
Mume wangu nisamehe, mume wangu nisamehe, nisamehe mume wangu, sitarudia, sitarudia.
Huyo uliyemwita mumeo, huyo uliyemwita mumeo, nisikiza, huyo uliyemwita mumeo, utachukua hao watoto wawili Chantel na ndugu yake, uwapeleke wakaanze kuishi kanisani.
Nitaambia nini watu kanisani?
Nisikize,
Nitaambia majirani nini mume wangu?
utajua utakachowaambia, si yule ni mmeo, si mpenzi wako, unamwita my love.
Si mume wangu, mume wangu ni wewe, mume wangu ni wewe, mume wangu ni wewe peke yake,
Nasikiza leo hii, leo hata silali, leo silali, napanda gari naenda Nairobi.
hakuna mwingine. Mahali mimi.
Nikifika Nairobi nichukue nyingine niende nikamwelimishe kijana wetu, nikamwambia hana haki ya kujua kinachoendelea, najue kuwa si mtoto wangu.
Mume wangu, baba,
Akija atakuja aende kwa Apostle Mwanzo huko kanisani, mkaishi huko, sikutaki na siwataki wote, tafadhali.
nihurumie. Kumbuka, kumbuka ahadi tuliyoweka mbele ya Mungu. Kumbuka ile ahadi tuliyoweka, tutayarishe mume wangu.
Ah, ahadi uliweka ilhali unajua kuita wanaume wengine my husband. Tafadhali sikiliza kijana, kijana, sikiliza, mimi nishamwambia yangu aje awachukue wapeleke kwa pasta kanisani wakaishi naye.
Ai, kumbuka ile ahadi tumeweka na
Natoka leo naenda Nairobi, naenda Alliance. Kesho naamka naingia Alliance shuleni, namwambia huyo kijana kuwa babake ni nani? Ni Apostle. Akija ajitayarishe kwenda kuishi wapi? Kwenda kuishi kanisani. Kwa heri na Mungu akubariki. Shika, hata nimechoka, nimechoka, sitaki tena, sitaki tena.
Mume wangu, mume wangu, usiende tafadhali. Usiende.
Patie mic yangu. Mimi nisaidie tu mic. Mm.
Yako.
Sasa ni sasa nani mtu ananimenta tena, yeye ndio sasa ako na drama.
Usiuende kwa pasta bwana.
Oi. Aki, hey, hiyo yake ni uchungu bana, ni uchungu, ni uchungu sana. Hiyo si kuharibu ndoa, ni kujitambua tu. Ni muhimu ujue ukweli. Ukweli ni ukweli, ukweli upo.
Ate, lakini ah, afadhali ubakie vile vile unagongewa lakini sasa ni eh?
Kama unagongewa na usipojua, sasa unataka tu, acha nikwambie, unasema hivyo, unasema hivyo juu hujajipata kwa hiyo kesi. Unajua sasa hii unafanya kazi gani sasa?
Mimi ni captain wa boat.
Wewe ni captain.
Yes.
Hii kazi si mchezo, ni uchungu sana.
By the way.